La Arabal, Baringo Kusini kuna hofu ya shule kufunguliwa kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara. Hali ya taharuki ingali inatanda katika eneo la Arabal, wakazi wakilazimika kuhamia sehemu salama kutokana na hofu ya uvamizi na magaidi wa wezi wa ng'ombe, shule zikitarajiwa kufunguliwa hii leo. Katika eneo la Mukutani kumekuwa na mashambulizi kadha wa kadha, wakazi sasa wanaomba usaidizi kutoka kwa serikali.
Tumeshindwa tutaelekeza wapi, tuelekeze maisha wapi tukiwa wakati wa Chemoronyo. Kama mimi mama wa familia, niko na watoto, niko na mbuzi 5, lakini sasa nimeshindwa nielekee wapi?
Naona challenges ambayo iko kwa saa hii ni kwamba naona watu wanaanza kuhama, na hofu ni kwamba tarehe 10 ndio hiyo shule inafunguliwa, na tunaona hapo ndio kutakuwa na tatizo. Despite nimeeleza watu tuvumilie, tuwachie serikali wafuate ile ng'ombe, kwamba hiyo ni changamoto moja. Pili, hao watu wamekaa kabisa kwamba wamekuwa na hofu. Hii hofu ilianza tangu wavamia Mukutani.
And as you know, Baringo people depend entirely on animals for food, for school fees, and everything else. People have lost their lives. Children have been killed. Schools have been closed. This one has happened from time immemorial. We have cried for the governments and governments and governments who have ever been in this country. None of these government has ever stopped this menace. Now, we as people of Baringo County, we are wondering what to do. We are asking the government to tell us point blank if they have been totally defeated to stop this nonsense of cattle rustling.